Na nahitaji nguo za mtoto mdogo.
Mtoto wako ni jinsia gani? Wa kike au kiume?
Unajua, kwa kifupi hawa watekaji wanataka kudraw attention tu. Na wakifanikiwa kuipata lazima watamwangamiza Rebecca.
Huyu ndio yule mchumba wangu nilikwambia, anaitwa Mike.
Let me ask you something. Una lengo gani na binti yangu?
Nampenda sana Lulu.
Tuwabane watu wake wa karibu.
Unamaanisha nini?
Namaanisha anachosema.
Hata habari zake bwana ninazo.
Usichanganye habari za mapenzi na kazi.
Mike, nahitaji uniletee suti ambayo hiyo ndio itakuwa mahari ya wewe kumuoa binti yangu.
Kama Karen atahitaji msaada wowote utamsaidia, lakini from today onwards Karen unaripoti kwa Grayson. Grayson, una chochote kwenye hili?
Sina la nyongeza, ila tuko pamoja.
Okay, kama tuko pamoja, that's it now. Tuende tukafanye kazi. Okay? Haya, good luck guys.
Mpaka hapa tuliyoongea yote hayaonyeshi kama kuna mtu anastahili kulaumiwa, kwa sababu hata ikiwepo lawama, sidhani kama itakuwa na tija katika hali kama hii. Tushauriane, tujue ni nini cha kufanya.
Yaani mara mwisho alimpiga na hadi akakata shauri, nikamleta kwako. Na tena akarudi tena huko huko. Sidhani kama ataweza kutoroka tena.
Kwani wazazi wake wanasemaje?
Yaani sijui nisemeje shemeji yangu. Kwanza huyo mwanamume hajamuoa na wala hajajitambulisha kwao. Na huo ndio ugomvi mkubwa kati yake yeye na wazazi wake. Wanajaribu sana kumtenganisha lakini inashindikana.
Mimi nadhani tuangalie jinsi gani ya kumchukua mtoto pindi atakapozaliwa.
Shemeji, mimi naona itakuwaje yani kuhusu hilo? Unajua mimi bado sijaelewa itakavyokuwa.
Dr. Mbaga atatusaidia.
Okay, sawa, mimi nakusikiliza wewe kwa kila jambo. Kwa hiyo kama inawezekana basi fine.
Wow. Mwanangu.
Unapendeza mama.
Asante mwanangu, na wewe pia.
Kama kawaida yako.
Mama kijana.
Kwanza nataka nijue hiyo surprise ni ya nini? Au unataka tu kuniona, si ndio? Maana ushindwi.
Hapana mwanangu. Wewe unafanya kazi sana.
Kwa umenitia nini?
Yaani kwa kusema ule ukweli mwanangu, nafurahia sana maendeleo yako. Sio siri. Nafurahia sana maendeleo yako. Lakini sikiliza, twende ndani kwanza nikakuandalie chakula.
asante mama.
Alafu mengine baadaye.
Sasa mimi nipo afu ukapike. Wakati mimi natakiwa nipike ukiwepo.
Imekuwaje Dasara?
Yaani najuta sana kupeleka kule Sakina. Yaani nilijua umebadilika, kumbe bado ndio yule yule.
Dasara, usiseme hivyo. Unadhani mimi ningefanyaje? Hata ingekuwa wewe. Mtu mwenyewe yule, hata wewe mwenyewe unamjua vizuri.
Kumjua kitu gani bwana? Wewe unamuendekeza na sijui hata amekupa nini. Hivi wewe unafikiri itakuwaje kuhusu mtoto wa watu?
Sio kumwendekeza. Mimi mwenyewe nawaza usiku na mchana. Siku akija tu kujua hii mimba sio ya kwake, sijui atanifanya nini.
Lakini kumbuka Sakina, pesa za watu umekula na mkataba umesaini. Kinachofuata jela inakuita ndugu yangu. Mimi sipo.
Najua.
Shika simu hii hapa. Mume wako akiwa hayupo, utambipu mume wake bosi Rebecca.
Atakupigia. Atakuelekeza dokta ambaye utakuwa unaenda kliniki mpaka utakapojifungua, sawa? Sasa iweke kizembe aione. Shika.
Sawa.
Nenda kafiche.
Mimi naogopa Dasara. Wewe unadhani mimi nakufurahia?
Unamwendekeza, unampenda kama nini sijui. Mtu mwenyewe hakupi chochote cha maana.
Vipi bado unaendelea serikalini kule utumishi?
Kwani nyinyi hamzungumzi?
Kwani baba si msaulifu? Nilimwambia siku hiyo.
Mbona nimeshaacha muda. Niliona kule mambo sio sana. Nikapata sehemu yani kuna pochi na tu na vizuri, nikasema isiwe tabu. Basi mama akawa anakataa kwamba serikalini kuna faida nyingi. Kwanza
Hata mimi najua hivyo.
akawa ananipinga kweli, lakini baadaye nikamwambia mama, bwana, hapa tunachoangalia ni pesa. Kule nimepata kwanza sehemu ambayo ni sehemu mpya, maana kuna baba mmoja ameanzisha hoteli mpya.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo mimi naenda kufanya kazi kule kwenye kitu ambacho naenda kukianzisha. Kwa hiyo hata ufanisi wangu inakuwa rahisi kuuonesha.
Okay. Lakini mimi sikufurahi wewe kuacha kazi utumishi.
Kwa hiyo
Utumishi ni sehemu nzuri.
kwa nini baba hujafurahi bwana? Wakati kule mimi nimekwambia kikubwa masilahi bwana.
Unaweza ukaona maslahi kwa sasa, lakini baadaye ikakukosti mwanangu. Au mama yako ndio amekushauri hivyo? Maana mama yako namfahamu.
Mbona kila kitu mnanirushia mimi jamani? Si kila mtu na maamuzi yake jamani.
Yote sababu ya upendo.
Kweli lakini.
Ingekuwa sio upendo tusingezungumza hayo yote.
Kweli.
Okay, kwa hiyo kama mama yako alikupa ushauri, is okay. Ushauri anaokupa mama yako ni sawa tu na wa babako.
Umenikumbusha kitu.
Ndio, ndio.
Hiyo sehemu ambayo unafanya kazi, mmiliki wa hiyo sehemu nahisi utakuwa unamfahamu, maana anakaa sana mara nyingi South Africa, kidogo sana anakuwa huku.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo
Ni nani huyo?
anaitwa Mr. Kambona.
Unamfahamu?
Hapana, nilikuwa na ile kazi ya utumishi na hii ya ajira binafsi ndio nilikuwa sijapaelewa.
Umenishtua.
Hapana, hapana. Nilikuwa naweka mizania utumishi na ajira binafsi. Usihofu. Wewe mwenyewe umepima, umeiona inakufaa kuliko utumishi.
Yeah, cheers. Shika glass.
Kwa pamoja wote furaha.
Kwanza ngoja nikwambie mama na baba. Sijawahi kuwaona mkiwa pamoja hivi toka nikiwa mdogo mpaka sasa hivi mimi ni binti. Kwa kweli nina furaha sana. Kwa hiyo hii cheers, naomba Mungu atusaidie tuendelee kuwa na furaha hivi, tukutane tena na tena. I love you jamani, cheers.
Umefuata nini hapa?
Kumbe kuna ugeni.
Karibu. Haya, asante. Nimekuja muda mrefu, nikagonga sana lakini nimekuta kimya, nimeingia nimekaa.
Nilikuwa nimelala. Nikawa nahisi kama naota, kumbe kuna mgeni kweli. Baby, mbona hujanipigia simu kama unakuja?
Ndio naingia. Na ndio maana namuuliza wewe umefuata nini?
Kwani mimi sitakiwi kuja hapa?
No, sio hutakiwi kuja hapa. Bali unakuja hapa kwa miadi maalumu na nikiwepo mimi. Sawa?
Basi makubwa.
Nini?
Makubwa.
Unaendelea kucheza na akili yangu eh? Makubwa yanakujaje? Makubwa.
Baby, nikuandalie chochote?
Sihitaji chochote, nitakwambia nikihitaji. Ninachokihitaji ni huyu. Nahitaji kukuaga.
Haya. Siku nyingine wewe Unacheka cheka, ongeze siku za kuishi shemeji yangu. Sawa?
Una masiara na mimi.
Amina.
Unanizoea eh?
Ah, shemeji.
Ila nini? Toka nje.
Mimi haya utaniambia sana.
Kwenda kule.
Sasa hivi kwa nini imekuwa ghafla namna hii?
Kwa ghafla kwa sababu unajua mimi na huyu mwanamke tumeshakaa kwenye mahusiano kwa muda mrefu sasa. Sijaona haja ya kuendelea kupotezana muda, kuchunguzana mara sijui nini. Ndio maana nikaamua tu tuifanye haraka haraka mambo yaishe.
Huyu binti sisi hatumfahamu, tabia zake hatuzijui, wazazi wake hatuwafahamu, wanaishi wapi hatujui. Wewe ghafla unatuambia kesho naoa. Hivi kweli unaona sawa kweli?
Baba sikia kwambie. Cha kwanza mimi ndo naenda kuishi na huyu mwanamke. Unaelewa baba? Alafu mimi namjua vizuri na wazazi wake pia nawafahamu. Kama wewe unataka kujuana na wazazi wake, kesho siku ya harusi tenda pale, mtajuana, mtatambulishana. Eh? Kwa mzee mimi sijaona kama.
Mwenzetu, leo naona umeamua kuja kututembelea. Toka umehama.
Shikamoo.
Marhaba, vipi?
Asante, karibu.
Mzima mwanangu?
Mimi mzima, sio wewe.
Anaoa kesho huyo mwenyewe.
Jua hizi habari nimekuwa nikizisikia kwa dada yake. Nikajua ni utani. Hiyo kesho unaoa, unapeleka barua ya uchumba.
Mimi sioni hii swala kama ni tatizo kubwa kiasi hicho. Hii swala ni dogo tu, lakini nataka mlifanye lionekane kubwa kiasi hicho. Kama unataka kuwajua, tuendeni leo wote tukatoe mahari. Sawa. Alafu kesho saa 9 alasiri tunafungishwa ndoa. Pale tunafanya kipati kidogo, mimi namchukua mke wangu tunaenda honeymoon. Alafu nyinyi mtabaki na wazazi wenzenu ili mjuane vizuri, mtambulishane. Kama baba alivyosema, kama unataka wajue wapi wanakotoka. Hivyo yani. Eti baba.
Ika.
Hebu sikiliza Mike. Hivi unafikiri hii ndoa ni kitu kidogo eh? Unaamka tu asubuhi unasema unaenda kuoa. Eh? Yaani unatuambia habari za kuoa hapa, mimi sijawajulisha ndugu zangu. Eh? Watu wengi majirani zangu hawana habari, unaongea habari ya kuoa ghafla namna hii?
Mama, sio kila ndoa lazima yani ije na watu, yani tujae, sijui tufanye nini. Ndoa zingine kwa ndogo tu kama hiyo kifamilia, familia yao na yetu, basi imeisha.
Ah. Ndogo. Sasa hiyo ndoa hiyo atakuja babako. Mimi siwezi kuja kwenye ndoa za ghafla ghafla namna hii. Eh? Yaani wa upumbavu sifanyi kabisa. Mike, vipi?
He, wewe unachungulia simu yangu. Sitaki.
Niambie.
Safi.
Uko poa? Yaani natamani likizo hii ukipata nikupeleke somewhere, tuende tukale bata, tukaenjoy. Unajua yani vitu fulani hivi, unajua?
Wapi? Twende wapi?
Kokote tu utakapoamua sisi, unajua sisi na mwenyewe.
Basi twende Serengeti.
Serengeti. Sio pazuri sana.
Ha? Kwa nini?
Saadani. Si unapojua Saadani? Yaani ukifika Saadani pale unajua kwanza kuna wanyama wengi, kuna simba wale wanaopanda kwenye miti wale. Unajua simba wanapanda kwenye miti wale. Pale wapo. Ila ukienda Serengeti kule vitu kama hivyo hamna mama. Si unajua? Kwa hiyo vitu ndio sehemu ambayo tunajua kabisa tukifika tuna enjoy, tunakula zetu bata, tukirudi mzee. Yaani kila mtu anakuwa yuko happy, tunapoteza mawazo unajua.
Akili inakuwa mpya, kweli. Ni wazo zuri.
Na imani utafurahia. Na imani likizo hii tutaenjoy sana.
Sawa.
Ni promise.
Wewe ndio unatakiwa ukanifanye mimi ni enjoy.
Hey, nani promise kwamba likizo tutatoka.
Mimi siwezi, wewe ndio unatakiwa ni promise mimi.
Ah, basi I promise nitakutoa, nitakupeleka Saadani. Sawa, tutakula good time, tutaenjoy. Najua mawazo yako yote yataisha, utatoa mawazo ya kazi kazi, utaconcentrate na mimi, si ndio? Yeah. Au unasema
Sina la kusema.
utaenjoy? Nafurahi kama utakuwa hivyo mama.
Lakini mimi kuna kitu ambacho huwa sikipendi.
Kitu
Tukifika kama hapa, yani mimi ndo nianze kukuambia tuagize kweli yani. Yaani tukifika sehemu mimi ndo nifanye vitu ambavyo unatakiwa wewe uvifanye kweli.
eh, siku hizi ngoja nikwambie,
Hasa watu wananionaje? Kwa mfano hapa tulivyokuja mimi ndo nimevuta kiti nikakaa. Unatakiwa mimi nikifika unanitolea kiti pembeni nakaa. Yaani hadi aibu watu wote pale wananitazama. Basi tu nimejikaza. Sio vizuri.
basi okay baby. I'm sorry. Sawa. Yeah, nisamee mama.
Treat me like a queen.
You are a queen. Kwani hujui?
Sasa hauni treat hivyo.
Hey.
Jirekebishe.
Nimejirekebisha mpenzi wangu. Lakini
Samahani. Dakika moja tu naenda kuongea na bosi wangu.
I'm not here. Thank you.
Samahani.
Samahani ya nini baby? Bila samahani mimi si unajua.
Najua ulitaka tu enjoy siku yetu leo, lakini nimepata emergency. Natakiwa niende sehemu na boss, kwa hiyo naomba niondoke.
Okay, mimi sina shida mpenzi wangu. Unajua haya mambo ya kazi bwana.
Kweli?
Yeah, mimi sipendi wewe tegemezi.
Really?
Yeah, baby. Go kachape kazi.
Okay. That's why I love you, baby.
I love you too. Bye.
Okay, bye. Take care.
Okay, you too.
Bye. Leo nikis sitaki. Yaani mpaka mimi niombe. Sitaki.
Bye.
Kiukweli sikutaka kumwangusha kijana wangu, kwa sababu alipofika alinieleza dhamira yake ya kuhitaji kuoa haraka, na mimi nilipotafakari niliona ni jambo jema, basi nikaona nimsapoti kwa heri tu.
Sisi kiukweli tulishtuka kidogo, maanake tuna hii kitu mbona imekuwa ghafla namna hii eh?
Ndio.
Lakini baadaye kwa maelezo yake mwenyewe na maelezo hayo ambayo nimesikia kwako, nakubaliana na wewe kuwaunga mkono tu wa vijana, manake kuwachelewesha tena na ukaribu walionao unaweza kukuta tukapata hasara ambayo hatukutegemea. Kwa hiyo ni vizuri zaidi tukaendelea kuwaunga mkono ili jambo hili liwe liendelee.
Hakika, hakika kabisa.
Yeah.
Kuna vitu niliagiza, lakini nikitizama naona mmekuja tu nyinyi wenyewe. Sasa vipi, vitu vyangu vimeletwa?
Vitu vyako bwana vipo, tumekuja navyo.
Okay.
Bosi, kwa nini uliamua tumwachie Mr. Kambona wakati pesa zetu hatujapata? Na isitoshe mimi hujaniambia chochote.
Usikurupuke. Jinsi unavyokurupuka unawapa polisi muda wa kutufuatilia, alafu mambo yote yataharibika. Nitakupa maelekezo.
Wewe ni dhaifu.
Unasema
Najua umenisikia bosi. Sasa mimi pesa zangu utazipata vipi? Itabidi unipe wewe pesa zangu kutoka kwenye mifuko yako.
subiria jioni utaletewa tiketi, tangulie, tutakutana South Africa.
Sawa?
Haya bwana. Hapa mizigo yetu hii hapa.
Mimi nasema nimeupokea.
Haya bwana.
Lulu.
Yeah.
Shikamoo.
Marhaba.
Kaka, naona nichukue fursa hii kukutambulisha mkweo mtarajiwa. Huyu ni binti yangu wa pekee kabisa, anaitwa Lulu Liundi. Najua angekuwepo mama yake hapa saizi vingekuwa vigeregere, lakini kwa mapenzi ya Mungu yeye alimpenda zaidi. Nafikiri ndio hivyo, tusiaongelee hayo katika jambo la heri kama hilo. Aha, jambo la heri huenda kwa heri. Aha.
Asante, karibu kwetu.
Nawe karibu baba. Nimefurahi kukuona.
Asante sana.
Mzee Burushi. Kobanga hapa naongea. Nahitaji msaada wako. Nahitaji kuja kukuona. Ah, sawa.